Hospitali ya Taifa ya Muhimbili bado inakabiliwa na upungufu mkubwa wa damu kuweza kusaidia wahitaji wanaofika katika hospitali hiyo ya rufaa, ambapo imesema kwamba wakati mahitaji halisi kwa siku ni uniti 80 mpaka 200, ni uniti 20 mpaka 40 pekee zinazopatikana kutokana na njia ikiwemo ya ndugu wa muhusika kumtolea damu mgonjwa.
Upungufu huo umebainishwa na afisa uhusiano wa hospitali hiyo Neema Mwangomo wakati wa zoezi la kujitolea damu katika hospitali hiyo lililoendeshwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Dar es Salaam Kuu, ikiwa ni kuunga mkono makundi mbalimbali ya wahitaji wakiwemo akina mama, watoto na wanaougua saratani. Afisa uhusiano huyo aidha ametoa wito kwa wananchi mmoja mmoja, makundi ama taasisi kujitokeza kujitolea damu kuweza kusaidia makundi hayo, hususan kipindi inapoendesha zoezi la upasuaji moyo watoto kwa ushirikiano na wataalam kutoka Saudi Arabia.
Sisemi kwamba kunakuwa hakuna damu kabisa. Damu inakuwepo, na ndio maana kukitokea wagonjwa wa dharura wanapata damu. Mgonjwa akitokea tunampatia damu, baadaye ndugu inabidi wachangie damu ili iweze kutumika kwa mtu mwingine tena.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chadema Dar es Salaam Kuu Henry Kileo ametoa wito kwa vyama vingine vya siasa kuwa na utaratibu wa kuhamasishana kujitolea damu kuokoa maisha ya wananchi kama vile wanavyohamasishana wakati wa kampeni.
Na vile vile ni faida kwako, kwa sababu hapa unapewa ile kadi, kwa hiyo unakuwa mwanachama. Kuna siku atapata dharura mdogo wako ama ndugu yako mwingine yoyote hana pesa, lakini kadi yako itamsaidia kumpa uhai.
Watoto wanahitaji kufanyiwa upasuaji wa moyo na damu ilikuwa haipatikani. Kwa hiyo tumekuja kutoa damu kwa ajili ya kusaidia watoto wale ambao wanahitaji damu. Na kama mama pia mimi mnajua wote jinsi umuhimu ulivyo kwa ajili ya kuwa na damu ya kutosha. Kina mama pia wanapokuwa wanajifungua wanahitaji damu, na hii damu ndio itawasaidia kupata watoto salama. Na watoto pia saa nyingine wanazaliwa njiti, wanahitaji damu, wanahitaji kufanyiwa operation, kwa hiyo uchangiaji huu wa damu ni muhimu sana.
Mimi natoa wito kwa wakina dada wa umri kama wa kwangu au vijana wa umri kama wa kwangu waje kutoa damu, kwa sababu wapo watoto, wamama, wadada wenzetu wanakuja kutoa damu, wanakuja kujifungua, damu inakopo inapelea. Kwa hiyo mimi na imani tukija kutoa damu sisi kama vijana, kwa sababu sisi vijana kundi letu ni kubwa sana. Kwa hiyo naomba muwe na wito kama wa kwangu, mje mtoe damu, kwa sababu sio sadaka ni kutoa pesa tu, sadaka ni kutoa hata hii damu, kwa sababu yule mtu akipata damu maisha yake akawa salama, akasema anamshukuru Mungu, basi na baraka na wewe zinakukuta.
Sasa wakati mmeshapata wataalamu wamekuja wa msaada, watakaa wiki alafu mnasema hamna damu, wale watakaa tu hivi hivi, sisi tukaona something has to be done. Kwa hiyo ndio maana tukawa tumeamua kuhamasishana tuje tutoe damu. Kwa hiyo tunaamini na wengine wataendelea kuja.
Kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Ramos Mtenga wa Channel 10.